Na sifa zote njema anastahiki Allah aliyetukuka, Mola wa walimwengu. Swala na salam zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu zangu wasikilizaji katika halaka yetu ya 17. Tunamuomba Azza wa Jalla atupe tawfiq, atupe ikhlas, atupe faida ya kipindi hichi, na pia atuwekee malaika kwenye kikao chetu hichi ili tupate utulivu wa kusikiliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo kama kawaida, halaka hii huwa inafunguliwa na kusoma maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu, na msomaji wa leo atakuwa ni Sheikh Muhammad Ndayishimiye Karungo kutoka katika mji au state ya Arizona. Karibu Sheikh, soma Qur'ani, tafadhali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا والزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. فعجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخلون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقال يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. لهم وما كانوا يعبدون من دون الله.
Naam Sheikh Karungu, naona Sheikh Karungu labda simu na matatizo, basi tunge. Naam, Sheikh Karungu, unanisikia?
Naam.
Basi tungetosheka na haya kwa hivi sasa. Inshallah tungeendelea na ajenda yetu, na naona kidogo naomba samahani simu ya ndugu yetu Sheikh Karungu iko matatizo. Tungechukua fursa hii ya kumkaribisha ndugu yetu Sheikh Abdurrahman Al-Afriqi akadimishe Sheikh ili tuanze mawaidha inshallah. Karibu Sheikh Abdurrahman, tafadhali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh wetu Uthman Umar Salafiy ni katika mashekhe maarufu Bujumbura, Burundi, hata nchi zingine. Ni katika watu ambao wametafuta elimu ya dini tangu zamani, kaanzia Burundi na akaenda nje. Ni shekhe pekee ninayemjua amekwenda kuishi Pakistani kwa kutafuta elimu ya dini, akakaa kule miaka ya kutosha, akarudi Burundi, akawa amekwenda vile vile Saudia kwenye Jamia Islamia Madina pale kasoma miaka ya kutosha vile vile, akawa amejaliwa kurudi Burundi. Na shekhe pekee vile vile nazungumzia mambo sipendi kumsifu sana, lakini ndio mtu wa kwanza amekuja pale Burundi akalivumisha jina la Salafiy. Ile jina ni muhimu sana, limesahaulikana Burundi. Alipokuja akajiita Salafiy kama kuwafunza watu, na maana ya Salafiy mnavyojua ni kufuata Qur'ani na Sunna kama walivyoelewa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika fadhila zake alipokuja kwa kujiita Salafiy, watu wakataka kujua zaidi Salafiy maana yake nini, akawa akavumisha neno hilo, na sasa siku hizi wote unazoona wameelewa kidogo maana ya Salafiy. Na vile vile nitataja jambo lingine la mwisho bila kuelekeza muda, japokuwa sikumuomba idhini. Ni mtu pekee anayemjua kaacha maisha ya Ulaya kwa kwenda kuishi Burundi ili kufunza dini. Ni mtu ni mkazi wa Sweden, aishi kule, alipotoka kule kusoma Saudia akaenda kule kafunza dini kule, na ikaamua kuja kukaa Afrika ili afunze ndugu zake dini ya Kiislamu na mwendo wa sawasawa na kuelewa dini ilivyo. Kwa hiyo ni mtu mwenye juhudi zinazojulikana, ni mtu maarufu mwenye jazakallahu khairan, na tunamshukuru kwa niaba ya vijana wote ambao wameingia kwenye line leo wa hapa USA na Canada na sehemu zingine. Tunamshukuru Sheikh kwa wakati wake ambao kautoa ili kutusaidia kutupa machache alionayo, na tunaomba isiwe ndio mara ya mwisho akipata fursa vile vile, japokuwa vile na yeye ni mtu busy ana shughuli nyingi, atukumbuke atupe mawili matatu ambayo anayo. Kwa hiyo ni shughuli yake, ndio katika uwanja wa dawa, ndio kazi yake mchana usiku, ndio shughuli zake, shughuli yake muhimu, na ni mtu wangu karibu zaidi nikiwa nyumbani. Yeye ndio mtu wa karibu zaidi katika masuala mengi ya kidini, hata masuala ya kidunia. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamkaribisha tena kwa kutupa fursa hii, kutupa muda wake huu ili atupe alionayo aliyoandaa leo insha Allah taala. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafaidika sana kwa shekhe huyu. Ni mtu wa sunna, mtu ambaye anatangaza sunna kadiri ya hali au anayoiweza Mwenyezi Mungu amwezesha, kwa anajitahidi zaidi. Ninavyojua ni mwenye kujitahidi zaidi pale Burundi. Kuna wale mashehe wote tunawajua, ni katika watu ambao najua anajitahidi zaidi kutangaza sunna na kufunza watu kufahamu sawasawa Qur'an na sunna vilivyo insha Allah taala. Kwa hiyo Sheikh, karibu, tunakushukuru tena kwa niaba ya vijana kwa kutupa muda wako huu. Jazakallahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Naam, karibu Sheikh, tunakusikia vyema. Karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد عبده ورسوله. الخير سبحانه وتعالى بشيرا نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. تركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na watu wake na ali zake na wafuasi wake na wale watakayemfuata na kushikamana na sunna zake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale wanaosikia mengi, wanachagua mema na bora wanatia katika maisha yao. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika zile nafsi lawama, nafsi zenye kujilaumu na zenye kutaka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninayo furaha kubwa nikiwa nazungumza na ndugu zangu ambao wanaishi katika maisha ya kimagharibi, maisha ambayo nayajua na nayatambua vizuri kwa sababu nimeishi ndani kama nilivyosema, ndugu yangu, rafiki yangu kwa siku nyingi, Al-Akh Abdurrahman Al-Ifriqi. Ni kwamba tunaishi katika maisha magumu, katika maisha ya sintofahamu, katika maisha ya shika hili na acha hili, na ni maisha ya mtafaruku huwa nayaita, maisha ya baina ya akhira na dunia. Utazani maisha ya barzakh, yani mtu anaishi hajui wapi.
Nasikia.
Naam, nasikia. Naam. Hello.
Naam, endelea, tunakusikia vizuri.
Nasikika ndio. Naam, kwa hivyo nayo furaha kubwa kuwa nanyi katika wakati huu, na ikiwa nawakumbusha hasa wale ambao wana experience au wana ujuzi kuhusu mambo ya mtandao, kutafuta njia badili. Kabla sijaanza darasa yangu, ukumbusho wangu, kuna njia badili ambalo zinaweza kurahisisha, kwa sababu simu hizi zina kelele sana na ni njia ambayo ninaweza nikasema ni ya kizamani. Leo kuna mtandao kama Paltalk ambayo ni ya kwenu huko Marekani. Mimi nimeitumia kipindi cha miaka 4 sasa katika kutoa darasa hewani moja kwa moja katika lugha ya Kiswahili, nikiwa moja katika watu wenye kutumia lugha ya Kiswahili walioanza nilipokuwa Ulaya. Baada ya kujikuta kwamba Ulaya ni kubwa na watu wanahitaji kupata mawaidha, tulijifunza namna ya kuweza kukusanya vijana. Baada ya kuwa nimechoka sana safari za hapa na pale, Belgiki, Holandi, Uingereza, nilikuwa nikichoka, tukafungua mtandao wa Paltalk ambayo ni mtandao wa Kimarekani unajulikana katika conference kama hizi. Watu wakutana ni wengi na wafundishana mambo mengi sana, na kuna wepesi wa kusikiliza na kuandika kwa wakati mmoja, au kama Skype pia. Naam, mimi ninayo nasaha kwa nafsi yangu awalan, naitolea nafsi yangu kisha nafsi zenu, kukumbuka na kuwaza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, kunu fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusihi kwamba ishi katika dunia hii kaannaka gharib, kama mtu mgeni, au abir sabil, au mpita njia. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuwa akifasiri hadithi hii alikuwa akiongeza akiambia masahaba akisema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhusia kwamba tuishi katika dunia hii tukiwa wageni au wapita njia, lakini yeye alikuwa akiongeza anasema, fa idha asbahta fala tantadhiru al-masaa, ukijaliwa umelala salama ukaamka salama, usisubiri kwamba utatenda mema na toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala jioni.
Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, na ukijaliwa ukawa umepata uhai na ukaishi, basi ukafika jioni usisubiri alfajiri, fanya hesabu zako kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm al-qiyama. Muislamu mwema, Muislamu mzuri ni mtu mwenye kuipiga msasa nafsi yake na mwenye kuiweka kwenye mzani katika kutizama mema yake na mabaya yake hapa duniani kabla ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo Muislamu mwema ni kuchunga kwamba mema yangu ni kiasi gani, mabaya yangu ni kiasi gani, laiti ni yakiweka kwenye mzani mimi nina fungo gani, kwa sababu siku ya Kiyama Mungu anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishati radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama mema ya mtu yatapimwa, atakayekuwa na mema mengi basi fa huwa fi 'ishati radiya, atakuwa katika maisha ya starehe na kupumzika katika maisha ya akhera. Wa amma man khaffat mawazinu, na yule ambaye mema yake yatakuwa ni madogo sana machache, fa ummuhu hawiya, basi makazi yake itakuwa ni moto wa jahannam. Mungu atukinge nao. Kwa hivyo Muislamu mwema ni yule mwenye kufuata nasaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm al-qiyama. Na ndio maana Abdullah bin Mas'ud katika kauli hii alikuwa akisema fa idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Anasema ukiamka salama usisubiri kufanya mema jioni, na ukiona umefika jioni salama basi usisubiri mema yako kuyafanya asubuhi. Wa khudh min sihhatika al-maradhi, utakapokuwa na afya njema fanya mema. Una ujana wako Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kwa sasa miaka 40, 30, 25, basi fanya mema, usisubiri ukiwa mzee. Maana kuna vijana wengi huwa tukiwalingania wanasema shekhe bwana ujana. Nilikuwa nasema bwana hakuna dini ya ujana, hakuna dini ya vijana wala dini ya wazee. Dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameileta ala kafati nnas, ameiletea watu wote, vijana wakubwa na wadogo. Na imani nzuri ni imani ya ujana, kwa sababu unapokuwa na imani ukiwa kijana, ukitumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa kijana, ndipo unakuwa na imani ya dhati na uwezo wa kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna watu tunajua katika jamii zetu hasa Waswahilini, tunajua kuna wazee walikuwa wahuni sana, basi kwa miaka 50, 60, 70 ndio ananua kanzu zake mbili tatu, mtobo mitatu, pia anakuwa ni mtu wa msikitini na tasbihi ndefu, kuingia msikitini kutoka Buyenzi, anatoka anaingia nyumbani, anakaa kwenye. Sasa kijana akimwona anapumbazika, anakuambia hata mzee fulani alikuwa muuni bwana, unaona ametubu, ameenda hija, ametulia. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa umri, lakini wewe hujui kwamba umri wa mzee ndo umri utakuwa nao. Yaani mzee wako labda amepewa umri miaka 60, mjomba wako kapewa yeye 70, lakini una garanti gani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakupa umri kama alivyompa baba yako, atakupa umri kama alivyokupa mjomba? Kwa hivyo fanya mema pangali mapema. Ndio maana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu akawa anasema wa khudh min sihhatika al-maradik, maana unapokuwa na afya nzuri salama, bado hujawa kipofu, bado una miguu miwili, bado una nguvu za kufanya riadha, unafanya sporo vizuri, bado una uwezo wa kula vizuri, fanya mema ungali na nguvu. Wa khudh min maradhik limautik, na utakapokuwa basi haukufanya hayo ukiwa na afya njema, ukiwa kwenye kitanda cha ugonjwa, basi jitahidi ufanye toba moja kwa moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala labda akuruzuku toba. Ujue kwamba unapokuwa mgonjwa na afya njema, kwanza jua kwamba ukiwa na afya njema, jua kwamba kuna ugonjwa utakuja. Ukipata ugonjwa basi maradhi, jua kwamba kuna kifo cha kusubiri, fanya toba haraka. Kwa hivyo maisha ambayo tuishi duniani tusidanganyike sana na maisha kwamba maisha kila siku, kuna wazee wanasema kwamba mazuri yako mbele. Hilo ni kweli. Tulikuwa tumekuta watu wanakimbizana na dunia, starehe ambazo walikuwa nazo leo kuna starehe zaidi ya zile ambazo zilikuwepo, vile ambavyo watu walikuwa wakitamani. Hivi leo kuna vitu vya kuwazubaza watu na kuwapumbaza watu zaidi ya vilivyokuwa katika miaka ya 70 na 80 na 90. Kwa hivyo dunia inasonga mbele, teknolojia inaendelea, mambo ya vishawishi yanakuwa ni mengi. Kwa hivyo ni Muislamu kuchagua kusuka aidha kunyoa mapema, kuchagua kushika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuwa muhuni. Njia ya uhuni haifiki. Wengi walifanya uhuni lakini hawakufanikisha, kwa sababu dunia haina mwisho na ladha za dunia zaongezeka siku baada ya siku.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituwekea nidhamu ya kuweza kuishi katika haya maisha ya dunia. Alisema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema lan yatajawaza qadamai bin adam yawm al-qiyamah hatta yusalu an thalatha, kwamba siku ya Kiyama, hii ndio nasaha muhimu ambayo kila kijana, ambayo kila Muislamu yapaswa kuizingatia, kwa sababu sisi tuwapumbazwa na mambo ya dunia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alituwekea nidhamu ya kuweza na nasaha ya kudumu katika maisha yetu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema lan yatajawaza qadamai bin adam yawm al-qiyama, kwamba kila binadamu aliyokuja hapa duniani akapewa umri ambaye amepita marhala tatu za binadamu kuishi. Umri wa binadamu, ana umri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuweka kwamba ni umri hana hesabu, haandikiwe mema wala mabaya. Katika haya maisha ambayo tunaishi, ni maisha ya binadamu akiwa tumboni mwa mama yake, ni kwamba huku haulizwe mema wala mabaya. Na kuna umri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupangia hapa duniani ambao una kuandikiwa mabaya na mazuri, una kuandikiwa mabaya na mazuri. Ukitenda mazuri unaandikiwa, ukitenda mabaya unaandikiwa. Na kuna umri Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutilia huko baada ya kufufuliwa, ambayo ni uhai. Kuna uhai wa tumboni ambao hauna jema wala baya, hauulizwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala hata unazaliwa mpaka unakuwa na akili, unabaleghe. Na baada ya kubaleghe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutilia umri wa kuandikiwa mema na mabaya. Na baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia umri wa ya mabaya au mazuri, kwamba ukifufuliwa siku ya Kiyama, mshairi wa Kiarabu anasema la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha faman banaha bikhairi taba maskanuha wa man banaha bisharri khaba baniha. Allah mshairi anasema kwamba la dara lilmar'i, yani hakuna jengo, hakuna makazi ya mtu atakayeishi baada ya kufa kwake kinyume na yale makazi aliyoyabuni na kuyatengeneza na kuyajenga kabla hajafa. Kwa hivyo ukiwa majengo, yani ukifika ukiona roho imekatika, hauna jengo la fahari, hakuna Stockholm wala Washington DC wala Paris wala London, hutoishi kokote. Utaishi katika lile jengo na katika ule uhai ulioutengeneza hapa duniani. Kwa hivyo faman banaha bikhairi taba baniha, ukiwa ulitengeneza akhira yako, jengo la akhira, jengo la akhira la jengo ungali duniani, ungali na uhai, ungali na nguvu, ukilijenga vizuri, taba baniha, utapata maisha mazuri na utastarehe katika maisha yajayo. Waman banaha bisharri khaba baniha, na ukiwa ulijenga maisha yako ya akhira, yani uliendekeza hip hop, ulijifanya fanya msanii sana, ulijifanya mjuaji sana, ulijifanya wewe dunia ni yako, wewe haueleweki, manake kibla yako ni Washington. Yani kuna watu kibla zao ni Paris, ni Ulaya, ni Marekani, wala yani akili yake moja imemili kabisa moja kwa moja ni uzunguni. Maka naikumbuka labda mara moja kulaidi tu ndo anaelekea Maka, lakini akili zake zote zimemili magharibi. Kwa hivyo kuna watu wajifanya kwamba kibla zao ni Washington, ni London, ni Paris, kiasi ya kwamba wanaweza kukufuru na kufanya kosa la jinai kwa sababu afanikishe tu ameishi maisha ya Ulaya. Yani manake ye maisha amenunuliwa kabisa, amekwenda moja kwa moja. Kwa hivyo wewe ukijifanya hivyo ni kwamba jue kwamba jengo lako, maskani yako utakayeishi sio London baada ya kufa, ni yale uliyoyatengeneza, ni zile sadaka ulizozitoa, ni zile haji ulizozifanya, ni ile darsa uliyosikiliza, ni ile khairi uliyoifanya, ni zile swala ulizoswali, ni zile saumu ulizofunga, ni ule wema uliotenda. Faman banaha bikhairi taba baniha, jengo lako ukiwa lilianda vizuri basi utaishi vizuri. Waman banaha bisharri khaba baniha, na kama akhira yako itengeneza vibaya basi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba lan yatajawaza qadamai bin adam yawm alqiyama hatta yus'al an thalath, kwamba siku ya kiyama miguu ya mtu nyayo hutoinua miguu yako mara mbili, vikanyagio vya kila binadamu, vikanyagio viwili vya kila binadamu katika ardhi al-mahshar, katika ile ardhi ambayo tutafufuliwa, ardhun bayda, ile ardhi ambayo ni tukufu, ambayo haijamwagwa damu qat kwenye ardhi hiyo. Baada ya hapo kwenda kwenye hisabu, hesabu zikiisha Hakuna binadamu wa aina yoyote atakayeingia peponi aidha motoni hata yusalu an thalath. Kuna maswali matatu yatusubiri sisi. Kuna maswali matatu yananisubiri mimi na wewe. Kwa hivyo hatuna ujanja, ataulizwa kila binadamu, ataulizwa kila binadamu. Utaulizwa lan yatajawaza qadamai bin adam yawm alqiyama, kwenda motoni aidha kwenda peponi, yani hutoingia peponi aidha motoni hata tusal an thalath, mpaka uulizwe. Kuna mambo matatu nitaulizwa, zamu yangu ikifika utaulizwa na wewe. Lakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan, na hili lan katika lugha ya Kiarabu ni kwamba haiwezekani kamwe, haitokuwepo kwamba kuna binadamu ataingia hata yusalu an thalath. Wa an, ataulizwa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Swali la kwanza ambalo kila mmoja anajua dolari ambazo anazo mfukoni, anajua mashamba ambayo anayo, anajua maparseli ambayo anamiliki Bujumbura, anajua majumba yake, anajua magari yake, anajua sadaka zake, anajua kila anachokimiliki. Kila mmoja anajua akaunti yake. Kila mmoja hapa tulipokaa, ikiwa kuna mmoja yuko njiani, yuko nyumbani, yuko kazini, anajua ana vichele vingapi, ana madolari ya kiasi gani kwenye akaunti yake, nyumbani, chumbani mwake, au ndani ya nguo alizozivaa. Kwa hivyo siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala akuuliza an mali, mali ambayo ulimiliki hapa duniani, kile ulichokula, kile ulichovaa, zile nyumba ulizonunua, yale magari uliyotembelea. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Kila mmoja ataulizwa mali hii uliyoimiliki duniani, milioni 1, milioni 2, milioni 10, 100,000, 200,000, nyumba moja, gari 10, zile kile mali ulizozimiliki hapa duniani, min aina iktasaba, ulizichuma vipi, ulizipata vipi? Ulidhulumu, uliiba, ulisema uongo, ulikula haramu, ulinyanyasa watu, ulisema uongo, ulifanya kila aina yoyote, uliuza madawa ya kulevya, ulitumia dhulma katika kumaliza wenzako, ulivunja haki za binadamu, ulifanya kitu gani? Hii mali ulizifanya katika mazingira gani? Ni rushwa, uliiba, uliongopea watu, ulidhulumu watu, ulijifanya we mjanja sana, kwa sababu vijana wengi hasa wajihisi kwamba ni Waswahili. Vijana wengi wanajifanya bana, mimi bwana aliwako ni bwana mjanja. Kuna viswahili huwa tuwavitumia katika kutafuta mambo, lakini jua kwamba siku ya Kiyama atauliza limani almulki alyawm lillahi alwahid alqahar. Mwenyezi Mungu atauliza mfalme ni nani, mjanja yuko wapi leo? Hakuna atakayezungumza, kwa sababu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tasma minhu illa hamsa, yani hata atakayetaka kusema ni mnongonezano, watu watanongonezana, hakuna sauti itakayoinua kwa sababu mfalme atakuwa ni mmoja. Uswahili utakwisha, ujanja hamna. Kwa hivyo lan yatajawaza qadamai bin adam yawm alqiyama hatta yus'al an thalatha an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Mwenyezi Mungu atakuuliza madolari uliyomiliki duniani, swala ulizozipuuza duniani ili kwa ajili ya kukusanya kazi. Manake mnajua maisha magharibi, mtu anaishi bila kuswali toka asubuhi mpaka jioni. Ukimuuliza anakuambia bwana maisha bwana, unajua maisha ya majuu bwana, hii Marekani bwana, USA manake USA, manake maisha ni magumu bwana, maisha bosi hawezi kuruhusu kuswali. Jua kwamba hakuna mali duniani uliyomiliki duniani, hakuna kitu cha thamani katika maisha ya binadamu kama kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira ya aina yoyote. Na huwa napenda kuambia vijana, maisha yote nimeweka Ulaya, nilipokuwa kwenye darsa, kwenye mihadhara, kwenye ziara, tukikaa tukila chakula, tukikutana na vijana, huwa napenda kuwakumbusha swala la kuhusiana na swala, binadamu kuswali kila wakati. Wengi wasema kwamba bwana, kazi yangu bwana, unaona Mwenyezi Mungu bwana, shekhe, kazi yangu ndio napatia riziki bwana, nikiacha maisha takuwa magumu, sina kazi nyingine shekhe, hii ndio kazi na nike. Mtu anaposema kwamba hauna kazi yoyote ya kufanya kinyume na hii, umemfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni bakhili. Maana Mwenyezi Mungu ni maskini, ana njia moja ya kuweza kukuruzuku wewe. Kwa hivyo njia hiyo ikisimama, basi maisha yamesimama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana njia moja, hiyo kazi unayoitumika kwamba ndiyo njia pekee Mwenyezi Mungu anaiweza ya kuweza kukuruzuku wewe. Kwa hivyo ikisimama, wewe umaskini umeingia na Mwenyezi Mungu hana ujanja mwingine. Hiyo ndio maana yake ukisema kwamba hii kazi ambayo inanikataza kuswali, inanikataza kufunga, inanikataza kushika dini yangu, nikiacha tu basi maisha yamesimama. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ana njia moja ya kuweza kukupa riziki, na hiyo njia hana nyingine. Na Mwenyezi Mungu anamiliki njia zote za dunia.
Mwenyezi Mungu yarzuqu man yasha wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu kufungulia njia. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na Mungu hukupa riziki yako katika njia usizotegemea. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutosheleza Mwenyezi Mungu. Lakini lazima uwe na thika, uwe na yaqeen, sio ujaribu kwamba ni mimi acha nijaribu Mwenyezi Mungu kasema nione inawezekana. Kwa siku ya Kiyama, la natazawaja qadamai bin Adam hatta yusalu an thalath, an malik min aina iktasaba. Kuna kesi, kuna suala ambalo mimi na wewe tutaulizwa, mali tulizozimiliki hapa duniani tulizituma vipi, wa fima anfaqa, na tulizitumia kivipi. Tulizini sana, tukafuta bangi sana, tukachukua wake za watu sana, tukatalii sana, tukafanya ufisadi sana. Mali uliichuma vipi ni swala utaulizwa na malaki siku ya Kiyama, na uliitumia vipi ni swala utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la kwanza, min malik, mali yako ambayo ulimiliki duniani, mamilioni ya pesa ambayo ulimiliki duniani, min aina iktasab, kaifa iktasabtahu, uliyachuma vipi mali hizi? Hizi mali ulizikusanya vipi? Wa fima anfaqta, na ulizitumia vipi mali hizi baada ya kuzipata? Kwa hivyo kila mmoja ajisope ndani yake, ndani ya nguo zake, ndani ya benki zake, ndani ya shughuli zake hapa Afrika au huko Marekani au Ulaya, popote au Canada. Jiulize, hizi mali ambazo nazimiliki nilizitafuta vipi? Hili swali nitakapoliulizwa siku ya Kiyama kwamba mali ambazo nazimiliki nilizichuma vipi, wafima anfaqta, vipi nilizitumia vipi? Nilidhulumu sana, nilifanya uhuni mwingi sana, nilifanya kila starehe ambayo niliona karibu ya macho yangu, bali niliwafanya na watu wengine, maana kuna watu wengine wanastarehe mpaka wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alompa, unaweza ukatafuta mali ya halali lakini ukaitumia vibaya. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katia nidhamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu ataulizwa mali aliichuma vipi. Unaweza kuwa uliichuma kihalali, ndiyo ni halali, lakini fima anfaq. Wengi wanaweza, wengi kwanza ulimwengu wa leo kuchuma mali ya halali ni vigumu, na hata wakizichuma wanatumia vibaya, na kuna wachache wanaweza kupata mali ya halali lakini wakizipata wanalewa. Na napenda kuwatahadharisheni sana. Kuna kitabu cha filosofia juzi nilikuwa nikisoma cha Mrusi mmoja, anasema kwamba kuna ulevi wa aina nne duniani, lakini masikitiko ni kwamba ulevi wa aina moja ndio watu wanapiga vita, madaktari wote na watu wote wanaopiga vita, wakati ni ulevi wa daraja ya mwisho, hauna madhara sana ukilinganisha na ulevi wa aina tatu ambao watu hausahau. Unaweza kumkuta mtu amelewa heroin, cocaine, mapombe, bia, rugombo, amelewa kabisa, sijui manini mairungi, mtu amelewa makanyanga, watu wanakunywa, yani mtu umeona kichaa kabisa, yani akili haziko sawa. Hawa tunawaita walevi na tunawajua, lakini anasema kuna ulevi mbaya, ulevi wa pouvoir, ulevi wa power. Mtu anakuwa na nguvu kiserikali, anakuwa na nguvu kimadaraka, katika jeshi, katika ngazi za taifa. Ukimkuta mtu amelewa madaraka, na maanake ni mlevi kuliko aliolewa drug, kwa sababu drug ukitumia pombe unaweza ukalewa katika masaa fulani, ukilala, ukiamka uko safi, maisha yanaendelea. Lakini mlevi wa madaraka anaweza kulewa miaka 10, 20, medhali angaliki madarakani, mlevi kabisa, akiamua kuwa naua, akiamua kuchinja na chinja, akiamua ufisadi wa kila aina. Yaani ukimkuta mtu ambaye amelewa pouvoir, amelewa vibaya sana kuliko alielewa pombe au kanyanga. Akasema kuna ulevi wa aina ya pili ambao ulevi wa pesa. Kijana amefanikisha, akatoka katika maisha ya dhiki na balaa, amefika Ulaya, Marekani, Canada, Australia, maisha yamenyooka. Kijana huyu nimewaona kwa hakika, kwa sababu mimi huwa napenda ninapo topic vijana na topic katika ile kwa experience ya maisha ambayo nimeyaishi, kwamba sibahatishi. Ninapozungumza na vijana haswa Ulaya, katika mihadhara yangu Ulaya, ni kwamba nawaambia mimi nazungumza maisha ambayo mimi nayaishi, sio kwamba mtanipiga chenga ni Sheikh Yusuf yuko Bujumbura mnampa histori au Sheikh Abubakar mnampa matokeo tu kwenye simu na kila mmoja anamwambia porojo. Hapana, nazungumza maisha ambayo nimeishi kwenye kona, yani kwenye mitaa. Ni kwamba ni mtihani mkubwa. Ukimwona kijana ambaye amelewa pesa, basi ni mlevi kabisa kuliko alielewa drug. Kuna vijana ambaye neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimruzuku anashinda kuzijere, wanazitumia vibaya.
Bali ni siri na waibieni, na kila mmoja huenda kama sio mimi ni wewe. Na mawaidha msijihisi kwamba tunatolewa mawe au tunatolewa miti au vitu jamadat, vitu ambavyo havisemi wala havibuje. Bas mawaidha yanapotoka najitolea na nakutolea wewe, ni kwamba wengi tunajua ibada tulizozifanya, visimamo tulivyovisali pindi tulipokuwa tunafanya madili ya kutafuta visa ya kwenda Ulaya. Mtu anaamka saa 8 ya usiku, unamwona kijana anaanza kufuga ndevu, tasbihi ndefu ndefu, kanzu kila wakati, unamwona anapita pita mjini, yuko safi kabisa, swala zote tano nyuma. Yani hata Sheikh Yusuf akichelewa yeye amewahi. Yani mimi nikienda kusalisha na mkutu tadhani muadhini yeye. Na nyingi vijana huwa na wacheki msikitini, naona huyu anadili huyu la kwenda majuu. Maana wanakuwa taabadi sana. Yaani ukiingia mndege kumkuta kijana ambaye anaenda majuu mara ya kwanza ndo hajua atafika hafiki. Kwa safari zangu nyingi sana huwa napenda kukutana na vijana. Ukimkuta tu airport unamjua huyu ndo mara ya kwanza naenda sasa majuu, arudi huyu. Sheikh utamkuta na tu vitabu twa dua, utamkuta na ibada sana. Utakuta Sheikh vipi namna ya kuswali ndege bwana, tuswali vipi mkifika airport transit, ibada nyingi sana. Unamwona kijana imani imepanda. Huyo huyo sijui kwa maisha ya Marekani, kwa Ulaya akifika sasa. Ni kuna mtu niwe kumwambia bwana, maajabu ya dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu albuyuti 'inda Allah almasajid wa abghadhu albuyuti 'inda Allah alaswaq. Anasema nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala huzipenda ni msikiti, kwa sababu ndani yake kuna ibada, na nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala huzichukia ni soko, kwa sababu ndani kuna udanganyifu madukani, kwa hizo supermarket zetu, kwa hii haya hypermarket ambayo tunaenda, au hizi ni mujamaat, hii ma center ya business, ma shop center tunapendaga, ni kwamba unakuta kwamba watu mle ndani kuna udanganyifu, kuna uhuni, kuna umalaya, kuna wizi, kuna uhuni kila aina. Lakini kamwambia bwana, kwa Ulaya kule kuna vijikambi, kuna vijieneo ambavyo vijana kutoka Afrika kama vile ma centre ya kuwapokea wakimbizi kutoka nje. Nilimwambia mtu humu bwana, mimi nadhani kwa Ulaya ni moja katika ahabbul buyuti inda Allah. Anaambia vipi shekhe? Kwa tunapita Brussels, sehemu ambapo wanakusanya vijana wanakutoka nje. Nikamwambia hizi ni ahabbul buyuti inda Allah. Ananiambia kivipi shekhe, mbona hizi nyumba humu ndani kuna watu kutoka sehemu tofauti? Nikamwambia bwana, humu kuna vijana wanasubiri karatasi humu, ibada zao, ibada ya mtu mmoja na kutosheleza mwaka mzima. Yaani saumu zinazopigwa humu na swala visimamo vinavyosaliwa humu cha mtu mmoja kinatosheleza Burundi nzima. Akacheka jamaa. Kanambia unayajuaje? Nikamwambia mimi nayajua kwa experience. Kanambia shekhe, mimi nakwambia nimekaa hapa miezi 4, ibada nilizozifanya ninadhani ningekufa pale ningeingia peponi. Yeye mwenyewe kanisimulia manake. Kwa hivyo mawaidha tunatolea nafsi zetu, sio mawe. Kwa hivyo ni kwamba vijana wanapofika kwenye zile centre d'accueil wanafanya ibada nyingi sana wanafanya, basi shekhe asipate hizo karatasi, ameingia mjini, amepata green card, ameanza kuingiza dola zake 100, 200, 1000, 5000 kwa mwezi. Subhanallah, innahu la kafur. Anakuwa tahiyatun sama, anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama vile kobra, nyoka yenye sumu. Yaani anakuwa hasikii la Mungu, amekuwa nunda kabisa, anamkaidikia Mwenyezi Mungu, anamkaidikia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaitupa suna za Mtume Muhammad. Wengine nakumbuka siku moja wallahi, niko mitaani Ulaya, kijana mmoja anamuuliza sheikh wangu bwana, vipi hali bwana sheikh? Ambia salamu bwana sheikh, Ramadhani ndio lini bwana? Bangi zimemuua kijana, bangi yani madawa ya kulevya amempiga sawa sawa. Alafu kijana bwana amesoma dini, akisoma Qur'an anatamani aendelee, lakini maisha ya Ulaya amekuja, amefanikisha, amepata mzungu Madrid kichwani, anavuta bangi, kwa hivyo anajihisi kwamba anafuga mbwa ndani, manake najisi tupu yani mpaka kitandani, anajihisi kwamba ndo maendeleo, ndo uzungu sasa. Kwa hivyo kijana, hiyo siku tulikuwa siku ya 10 wallahi. Tuko siku ya 10 ya Ramadhani. Ananiuliza Ramadhani, shekhe wangu bwana, nipe shekhe, Ramadhani lini? Simwambia subhanallah, leo tuko siku ya 10 bwana, tuko siku ya 10 ya Ramadhani, wewe bado hujajua. Kwa hivyo hali ni ngumu, hali ni ngumu. Kwa hivyo vijana wengi wanapokuwa wanafanikisha maisha huwa wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumbuka kwamba Mungu atakukumbusha vile visimamo ulivyosali, unatafuta visa za majuu, mipango ya majuu. Atakuuliza zile ibada ulizozifanya ndani ya ndege transit, atakuuliza zile ibada ulizozifanya, kwa sababu kuna kipindi binadamu akifika Wa idha rakibu fil falak da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barr fa idha hum yushrikun. Kuna watu wengine wakipanda behewa au batu, mawimbi yakija, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas. Falamma najahum ila al-barr, lakini wakifanikisha kutoka wakafika nchi kavu, fa idha hum yushrikun, wao wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasahau kule walipotoka. Kwa hivyo na watu wengi ujue kwamba leo unakusanya vingorongoro unasahau Mwenyezi Mungu, madolari yamekuwa ya mengi, umsahau Allah. Lakini kumbuka kwamba kuna siku ulikuwa huna ujanja, wakati ulienda ubalozi kuomba visa, ulijua kwamba hakuna kusaidia kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uliomba dua nyingi wakati ulifika Marekani, napiga kikumu, naingia ndani, uliomba dua sana. Wakati unakimbizana polisi na immigration, uliomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekurahisishia kijana, leo umefanikisha, leo unamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kumbuka kwamba zile neema zote, zile dua zote, zile tafsilati zote Mwenyezi Mungu alikufanyia, ule urahisi wepesi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikufanyia, kuna siku atakuuliza na atakuuliza neema moja baada ya nyingine. Kwa hivyo ukumbuke kwamba mali uliyoichuma uliichuma vipi na utaitumia vipi. Swali la pili, kwa kukimbizana na wakati, naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa an ilmihi madha amila fihi, kila mmoja ataulizwa kunako elimu yake. Kuna umoja ataulizwa kunako elimu yake. Nina imani kuna vijana wengi wako Marekani wametoka Azhar Sharif, na imani kuna vijana wengi wako Marekani wametoka Madina, kuna vijana wengi wametoka hapa Burundi wana msimamo mzuri wa dini, lakini wengi wamefika Canada wametupa, kwa sababu hataka aonekane mwalimu, hataka aonekane ustadhi, hataka aonekane yeye ni mtu wa dini, kwa sababu akishaonekana mtu wa dini vijidemu vitamkimbia. Akivaa dread watu watamuona wa maajabu, bwana ule ustadhi bwana, mbona siku hizi anakuwa anapiga dread bwana. Akipiga glasi bia watu watamshangaa. Kwa hivyo anaamua yeye kulazia chini tu, yeye anaamua vitu vyote kuachana navyo na kujifanyia madili yake, anajifanya muhuni. Umo umo ndani ya Marekani na imani kuna vijana walisoma dini, wengine tunawajua tumewafundisha, wengine wametuaga, wengine tumejua safari zao, tumechangia kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo, lakini masikitiko, walifika Ulaya wakalala. Jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, binadamu mzuri alipotuumba Mwenyezi Mungu, na wakumbusheni nyinyi vijana ambao mko majuu, binadamu mzuri ni mtu mwenye kuathiri mazingira, sio mtu mwenye kuathirika na mazingira. Si tusiwe makameleo. Binadamu mzuri hupashe kuwa kameleo, hapana. Binadamu mzuri unapasha uwe ile ardhi yenye kuiathiri kameleo. Wewe uko Muislamu, umetoka huko, kuna watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao hawajui dini, na kuna watu ambao hawaitambui dini au wanaitambua kinyume. Leo kuna watu ukiwaambia Uislamu wanajua ni kujilipua, ni kupasuka, ni kuua watu bila hatia, ni ufisadi duniani. Wapeni picha nzuri ya Uislamu kwamba dini ya Uislamu ni dini ya upendo, dini ya amani, dini ya msaada, dini ya ibada, dini ya msimamo, kwamba sio kila mtu akivaa kanzu ni ugaidi, sio kwamba mtu akiswali sana ni muuaji. Waonyesheni picha nzuri, lakini wataiona wapi ikiwa sisi wenyewe ima hatuna msimamo mzuri katika dini, aidha tunaogopa kujionyesha kuwa sisi ni Waislamu. Yaani kuwa Muislamu sio dhambi. Usijihisi wala tahnu wala tahzanu wa antum la'anu insha Allah, msihuzunike wala msifedheheke, nyinyi ni watu wa juu, Mwenyezi Mungu alishatuinua. Lakini tuko na kompleksi kwamba tukifika Ulaya ukionekana wewe ni mtu wa dini, una ndevu, labda umevaa suna na nini, utaonekana wewe ni mshamba, bado mgaidi, bado wewe hujaelewa kila kitu. Hapana, inabidi vijana ambao ni Waislamu katika maisha ya magharibi wape msimamo, tuwaonyeshe msimamo mzuri katika dini, kwamba unaweza ukatumikia maisha yako, ukatumikia jamii yako, ukafata dini yako, ukaishi vizuri, ukaishi na usalama, ukaishi na amani, ukaishi na watu kwa amani na usalama, na ukafata dini yako. Waonyeshe kwamba kuwa na dini ndio njia pekee ya kuishi kwa amani hapa duniani na kesho akhera. Na watu wakifuata dini kwamba ndio wataishi maisha ya starehe. Lakini hii inabidi sisi tuibadili katika inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hatobadili hali ambayo inaijiri katika jamii zetu, katika nchi zetu, katika siasa zetu, katika ulimwengu wetu, mpaka sisi wenyewe tuwe tayari kujibadili nafsi zetu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza wa an ilmihi min madha amila fihi. Kila mmoja ataulizwa elimu uliyopewa hapa duniani, elimu uliyopewa hapa duniani uliisoma vipi na uliitumia vipi? Elimu uliyoruzukiwa hapa duniani uliitumia vipi na uliichuma vipi na uliitumia vipi?
Kwa hivyo ile elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupa ni amana. Elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa hapa duniani ni amana. Atakuuliza uliitumia, uliipata vipi hii elimu na uliitumia nini? Hii elimu ulielimisha watu kiasi gani? Umekuwa mganga, uganga wako uliutumia kitu gani kwa inua Waislamu? Uliwasaidia maskini wangapi wa Kiislamu? Uliwatibu wanani wa Kiislamu? Uliwaelekeza wangapi? Kila elimu uliyoipata, ikiwa elimu ya kidunia kama tunavyosema na elimu ya kidini. Na hii ni moja katika vita vya kifikra, kumwambia mtu kwamba hii ni elimu ya dunia na hii ni elimu ya kidini, kutaka kuonyesha kwamba ndiyo mivutano. Utasikia huyu ni msoma kizungu, huyu ni msoma dini. Binadamu yoyote, mimi nasema kwamba sintopumzika katika maisha yangu na kujihisi kwamba nimefanya dawa itakayoanavyo siku ambayo methali sijapata daktari sheikh ambayo amesoma labda udokta akamaliza na akasomea ushekhe akamaliza, au mtoto. Inabidi jamii zetu, hasa vijana ambao tumeendelea kwenda nje, tuandae kijana ambaye atakuwa ni engineer na ni khatibu wa msikiti. Tumwandae kijana ambaye atakuwa ni daktari akitoka Musali de Reunion anahutubu mimbar, anapanda mimbar, anasalisha Ijumaa. Tumwandae kijana ambaye anaweza kuwa ni waziri na huku ni imamu wa msikiti fasi fulani. Siku jamii yetu hatujafikia daraja hiyo, hatuna general ambaye anaweza kasalisha khutba ya Ijumaa, ambaye anaweza kutunga kakitabu kadogo akawagawia wenzake maaskari wenzake namna ya kusali. Kama hatujawa na kanali ambayo hana aibu, asiwe yule jenerali anajificha kuonekana kama ni Muislamu akiwa na makafiri au na wasiokuwa Waislamu. Awe ni jenerali ambaye anajihisi fieri kuwa Muislamu na anaonyesha picha nzuri katika jeshi, picha nzuri katika polisi kuwa Uislamu ni dini ya amani na dini ya upendo na dini ya haki. Lazima tujitahidi tuandae watoto wetu. Fursa hii labda sisi hatukuipata, tupate kijana awe ni engineer, apatane kujenga kiraro aidha barabara Bujumbura Muyinga, hapo hapo katika timu yake ya kazi, kila anapokuwa anapiga kambi ya ujengo atie pia na kamsikiti angalau kama jani au kama bati kwa wakati, asalishe watu na aendekeze maisha yake katika kutafuta dunia. Tunahitaji vijana madaktari mashekh, tunahitaji daktari sheikh, tunahitaji daktari ambaye anajua hasira ya Mtume, hadithi za Mtume, Qur'an, na anajua sayansi, anajua biolojia, anajua jiografia, anajua matematika, anajua science, anaweza kuingia tunahitaji mashekh ambaye anaweza kuingia kwenye NASA akatumika teknolojia yake ikiwa kipindi cha swala na swali, hata akienda mwezini kula anapiga rakaa. Hao ndio mashekhe tunawahitaji kwa sasa, inabidi tuandae. Kwa hivyo kila mmoja una elimu ya kizungu na elimu ya dunia, kama walivyotudanganya ni kwamba shekh alikuwa na pasha zama zilizopita, shekh alikuwa ni kila kitu. Ukiona leo elimu ya uganga, misingi elimu ya uganga wote mpaka Ulaya wanakuambia ni Bin Khaldun. Baadhi ya Bin Khaldun, huyu ni muqaddimat Bin Khaldun. Al-Khaladuni ni mwanazuoni ambaye alizoeleka katika Hispania katika utawala wa Kiislamu, ambaye alikuwa ni doktor, mwanazuoni mkubwa katika dini, ametunga vitabu vingi katika dini na alikuwa ni dokteri mwenye elimu, ilmu jaraha, alikuwa anafanya maoperasio watu na ni shekhe. Ndiyo mtu alitia misingi ya uganga duniani. Uingereza wamechukua na Marekani wamechukua vitabu vyake magharibi wakaviita Ibn Khaldun. Pale tunaposoma hatujui Khaldun, El Khaldun, El Khaldun ni nani? Hapana, ni Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ni mwanazuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo shekhe wa zamani alikuwa ni mjengaji, alikuwa ni engineer. Shekhe wa zamani alikuwa ni doctor. Shekhe wa zamani alikuwa ni mwanasayansi. Shekhe wa zamani alikuwa ni kila kitu. Lakini walipokuja kutupiga vita, tumeonekana mashekhe ni watu wa kutoa fatwa za hedhi na nifasi msikitini na kuungisha ndoa, alafu tunaambiwa tuletieni. Na ndio maana imefikia leo kuna walima na reception, yani ukafiri na Uislamu unachanga ndani ya ndoa. Na ndio maana ndoa, nawaambiaga, ndoa yoyote itakayeanza na walima ikaisha na reception, au reception na walima, ndoa imekusanya halali na haramu na itaishi kwa haramu, kwa sababu mabuni ala al-batil fa huwa batil. Kila kitu chochote ambacho ndani yake msingi yake ni batil itakwisha kwa batil. Ukioa ndoa ya kinaswara itakwisha kinaswara, ukioa ndoa ya kiharamu itakwisha kiharamu. Kila siku nawaambia watu ni kwamba usichange halali na haramu. Sisi walituambia kwamba kuna huyu ni msoma dini, siku ya ndoa na walima wanatuikaza mashehe, utasikia mashehe watatu watatu wanne nne, sijui leteni wali wa maji, maharage ya shekhe, ndizi za shekhe, shekhe halagi wali, sijui shekhe anauma sukari, mleteni chakula kadhaa. Hiyo ndio walima. Na msikitini tunapewa heshima ndogo sana. Mimbari, mikrofoni ambazo zilijengwa kwa sababu ya kusoma Qur'an na kutoa darsa zinakuwa zinatangazwa.
Kaini watatu watatu jameni, wanne wanne, leteni maji shekhe bwana, leteni wali wa maji shekhe, shekhe aladi pilau bwana. Subhanallah. Hii misikiti haikujengewa hilo. Misikiti ilijengewa liturfa isma Allah subhanahu wa ta'ala alayhi, ili jina la Allah subhanahu wa ta'ala litaje juu. Sasa haifanyi hivi na kuwa ni wakunaji ubwabwa tu, alafu hao hao wakitoka wanakwenda Saga Plage au Saga Voda popote popote kwenye masale yao, unakuta kila mtu na demu lake, wanakula ni sambusa, andazi, kuku. Kila mtu amevaa msaraba shingoni, amefungilia vizuri, anajihisi ni uzungu. Wengine wasichana wamevaa uchi, wanakuambia ni maendeleo. Sasa kuvaa uchi ingekuwa ni maendeleo, mbuzi nadhani na kondoo zingekuwa zimeendelea sana, kwa sababu zenyewe na nyani hazivage kitu kabisa. Wasichana wanavaa uchi, wanakuambia ni maendeleo, kumbe mbuzi na kondoo zimeendelea zaidi kuliko sisi au kuliko wasichana wetu. Hakuna maendeleo ya kuvaa uchi, hicho kitu hakuna. Kwa hivyo ni kwamba kule wanakwenda kuishi kizunguzungu, mambo yanakuwa mazuri, wanakwambia hii ni reception, hii ni walima. Subhanallah. Kwa hivyo ani ilmi madha amila fi, elimu uliyopewa hapa duniani, wewe kama ni engineer, andaa mtoto wako awe ni engineer wa kujua dini. Kuna balaa ambayo hivi sasa imezuka Bujumbura baada ya 2005 kuona baadhi ya vijana wa Kiislamu wameingia kwenye siasa, imekuwa ni balaa, kila nyumba watoto wanapigwa kwenda kusoma kizungu mpaka university, lakini hawa hawasomi Qur'an. Kwa hivyo atakuwa ni yule waziri mwezi wa Ramadhani anakula mbele ya rais, kama ilivyokuwa wale mawaziri wetu mnawajua. Hawa anakuwa ikizungumzia swala la Uislamu, yeye anaogopa kusema isionekane yeye ni radikale, ni terroriste, ana msimamo mkali, ni islamiste. Yaani mtu ambaye hakusoma dini, muandae hata we rais, atakudhuru kuliko hata angekuwa kafiri. Mimi nawaambieni, kuliko kuwa na mwanasiasa katika nchi ambayo ni Muislamu jina, afadhali muwe na kafiri, kwa sababu kwanza atawafuatilieni mambo yenu. Ukitoa mawaidha wanafiki najisi ni yeye, ukitoa mawaidha walevu tajisi ni yeye. Afadhali awe ni kafiri, msijuane, ufanye mambo yako msikitini na aondoke. Kwa hivyo siku ya Kiyama tutauliza wa an malihi min aina, yani an ilmihi madha amila fi. Kila mmoja aliyopewa elimu hasa ya dini, hasa yoyote, jua kwamba utaulizwa. Wa an umrihi fima abla, na kila mmoja ataulizwa. Hii ni balaa, tamatul kubra, tamatul kubra, yani msiba mkubwa katika maisha yangu na wewe. Kila mmoja siku ya Kiyama jiandae ajue kwamba ataulizwa umri uliopewa, miaka 30, 40, 50, 60, madha amila fi. Huyu umri uliopewa ulifanya nini? Ulipewa miaka 30, ulipewa nguvu. Kuna kipindi ulikuwa unanyanyua chuma, kuna kipindi ulikuwa na uwezo wa kukimbia kilomita 10 bila stop, kuna kipindi ulikuwa umependeza huko kijana unavutia, kuna kipindi ulikuwa na uwezo wa kifedha, uwezo wa kifikra, kuna kipindi mawazo yako yalikuwa safi kabisa, kuna kipindi afya yako ilikuwa ni fiti. Ulifanya nini kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu? Ulifanya nini kwa ajili ya kuandaa akhira yako? An umri fima abla. Kuna vijana wengi ukimwambia anakuambia shekhe ni ujana. Mimi kila siku nawaambia alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimepanda mimbar nikiwa kijana mdogo. Kwa hivyo hutonidanganya chochote. Nimepanda mimbar nikahutubu Ijumaa nikiwa miaka 14. Sasa leo nikiwa na miaka 30 nawaambia unaponisikia usijihisi kwamba vijana wengi, mimi sio mzee. Kwa hivyo mimi napenda kuambia, na mimi nikivaa Nike chini na jeans juu, na mimi nikidundika na kepi ya Los Angeles au G Unit, na mimi naweza nikapendeza nikadundika kama wewe. Yaani hakuna dini ya uzee. Yaani nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa nafanya da'wa ya vijana na ikiwa ni kijana. Manake labda ningekuwa mzee ungesema shekhe mambo mengine wana hayaona. Hapana. Usiniambie ujana. Kuna vijana wengine wanapenda kuambia shekhe ni ujana, nawaambia una miaka mingapi? Nikamwambia basi umeshinda miaka 5. Kwa hivyo hakuna dini ya ujana. Dini nzuri ni ya kushika mgaliki kijana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni hadithi ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi, siwezi kuizungumzia ni ndefu, labda fursa nyingine ikipatikana inshallah. Katika watu saba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhilluhum Allah subhanahu wa ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Kuna watu wa aina saba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawatia chini ya kivuli chake siku ambapo hakuna kivuli. Katika hao watu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtaja mtu muhimu ambayo najihisi ni mimi na wewe. Alimtaja mtu anasema washabun nasha fi ta'atillah, yani kijana ambaye alitumia ujana wake katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Washabun nasha fi ibadatillah, fi ta'atillah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye alipewa ujana na ujana wake akautumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sio umeshakuwa mzee, nguvu hazipo tena, ukivaa kitoko maana ukipandisha suruali kiatu kifunga, mishipa ikaze, mwili umetepeta, inashuka tena. Hapana, ndio uanze kuvaa kanzu na kufuga ndevu. Anza hivi ungaliki, ukivaa Nike inaingia, ukivaa jeans na kunata, ukivaa kepi na kaa. Vua, shika sunna, vaa kisunna, kula kisunna, lala kisunna, tembee kisunna. Mwenye kuchukia achukie, mwenye kuridhia aridhie. Alafu utapata fursa ya kuweza kuwalingania watu. Ama hizi imani za kusubiri mtu ameshakuwa basi pesa zikimuishia, krizi ikimbana, ndo anarudi msikitini, ndo anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au uzee anatumia ujana wake kiuhuni, akishazeeka ndipo anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu saba ambao watakuwa chini ya kivuli siku ya Kiyama, siku hapana kivuli pasina kiburi kinyume na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatia chini ya kile kivuli. Katika hao watu saba siwezi kuwataja wote, lakini katika hao watu kuna mtu ambaye anaitwa shabun nasha fi ibadatillah, mtu ambaye alilea ujana wake katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na mtu nafsi yake imetungiwa kunako msikiti. Wanazuoni wanasema nafsi ya binadamu kutungiwa kunako msikiti ni mtu kuchungana na vipindi vya swala. Kwa hivyo sisi tumeishi katika maisha ambayo yanafanana na yale maisha ya baada ya Nabii Isa ibn Maryam, kwa sababu wa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wa taba'a ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Yani Isa alilea watu wake katika ibada na nini, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokea hayo hayo. Yani watu wamekuja baadaye, vijana kizazi kipya, tumetupa hata zile ibada za wazee. Bayana as-sala, tumetupa swala, wattaba'na ash-shahawat, tukafata shahwa zetu. Hakuna mtu mjinga kama mtu mwenye kuabudu shahwa zake. Yani nafsi tupu yako ikikuomba hili na kwenda, nafsi kuomba pombe umekwenda, nafsi kuomba. Binadamu mzuri ni mtu mwenye kulea nafsi yake na kuidhibiti nafsi yake. Binadamu mzuri, kuna kalma taban imetaja filosofi labda mara pili, filosofi ambayo inakwenda na siasa na filosofi Islamic. Tunahitaji vijana kuwa na filosofi Islamic, kwa sababu leo kuna watu wengi kumwambia aya na hadithi hakubali. Inabidi utafute filosofi ambayo inaambatana na Qur'ani na Sunna, umpe sawa na ulimwengu watu unavyokwenda. Katika filosofi Islamiki nzuri ni kwamba Muislamu mzuri ni mtu, falsafa ya Kiislamu nzuri, ukiwa na pesa jitahidi wewe pesa zikuproteje, zikuzunguke, zikulinde, sio wewe ulinde pesa. Yaani jitahidi kwamba zile pesa ziwe ni kinga ya kukulinda wewe, sio ukinge zile pesa. Au jitahidi wewe uwe mbele, pesa ziwe nyuma zikushindikize, sio pesa ziwe mbele wewe uzishindikize, kwa sababu zitakupeleka kunako uchafu wa kila aina. Na ukitaka kwamba wewe ulinde pesa utafanya dhulma ya kila aina, lakini ukijua kwamba mimi nipo, hizi pesa ndogo nyingi ninazo zitanilinda mimi, wewe utakuwa uko imara na umehifadhika na pesa itakulinda. Kwa hivyo tujue kwamba tuna maswali matatu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia na tutayaulizwa kila umoja. Na kaburini mnajua kwamba kila umoja na maswala ataulizwa, utaulizwa kunako dini yako, utaulizwa kunako. Kwa hivyo haya yote ambayo tunayakusanya hapa duniani, tukumbuke kwamba kaburini hatutoingia na kitu. Ukifanya aksida barabarani, ukifa kwa maradhi, ukipewa umri ukafa kwa uzee, jua kwamba kaburini mwako utashindikizwa na matendo yako mema, sadaka zako ulizozitoa, misikiti uliyoijenga, mema uliyofanya hapa duniani, elimu uliyoijenga. Idha mata bin adam inqata amaluhu illa min thalath, yani binadamu anapofishwa matendo yake yote yanasimama. Hutoulizwa ulizini mara ngapi, haitokusaidia chochote kaburini. Uliiba sana, ulipendeza sana duniani, kila style ya nguo ilipotoka ulivaa, ulitembelea gari ya fahari, ulijuana na 50 Cent au Mike Tyson. Hapana, ujuane na wastari wote wa dunia nzima, wewe bado kaburini haulizwi, bado kaburini haulizwi. Utaulizwa kaburini kitakachokushindikiza, utaulizwa, utashindikizwa na elimu uliyoiacha duniani, ilmu uliyontafa bi, elimu nzuri uliacha duniani ambayo inaendelea, wa sadaqa ambayo uliyetoa, amal salih uliyofanya hapa duniani, au mtoto mwema uliyomwacha hapa duniani. Kwa hivyo watoto wema ni swali muhimu sana. Napokuwa nazungumza na vijana, lazima tuandae kizazi chema. Kizazi chema ni sisi tunapasha kukiandaa kivipi? Kwa sababu ikiwa tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhshar mar'u man ahabba, ikiwa wewe nafsi yako ni juu au ni west na east, manake tafdedi ndo raha yako, nafsi yako unapomsikia kijana kidundika Au Jay-Z akinguruma ndipo unalala usingizi unaupata vizuri. Jua kwamba wewe siku ya Kiyama unafufuliwa na 50 Cent na Michael Jackson na Tyson na wengineo. Yuhsharu almar'u ma'a man ahabba. Siku ya Kiyama utatoka kaburini mwako na kipenzi chako. Ikiwa wewe ni G Unit, maana yake 50 Cent akilipuka, Eminem na sijui Dr. Dre, yani kuna vijana maana yake bila ngoma ya vijana kizazi kipya, bila hip hop hawezi kupata usingizi, hawezi kupata amani. Ndani ya gari yake ni hip hop, mavazi yake, kula kwake, kunywa kwake, kulala kwake. Hawa ndio vipenzi vyako. Jua Bob Marley ngoma yake reggae ndio inakufanya usinzie. Jua kwamba na siku ya Kiyama utafufuliwa na kundi la wale jamaa. Na wewe kama ulimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ukafuata nyayo zao, siku ya Kiyama utafufuliwa na wao, kwa sababu hata inna tuyura ala ashkaliha taqa, hata ndege wanapokuwa anaruka ushagaona hakuna kiwombobombo kinaruka kinaingia katika njiwa, wala njiwa inaruka inaingia katika kundi ya viwombobombo. Njiwa anatafuta kundi la njiwa, kiwombobombo kinatafuta njia ya viwombobombo wenzake. Kijorowe hivyo hivyo kinaingia katika kundi ya vijorowe. Kwa hivyo kila ndege anatafuta kundi lake, na binadamu siku ya Kiyama atakuwa katika kila kundi lina mtu wake. Kwa hivyo man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu atakayejifananisha na kundi la watu ajue kwamba atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa pamoja na wao. Jiangalie maisha yako unayoishi kila siku nyumbani kwako, ulivyojipanga, unavyoishi na mke wako na watoto na jamaa zako, unavyovaa, unavyokula, unavyolala. Kwa sababu kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam inabidi kumfuata katika chakula, katika ndoa, katika biashara, katika vazi, katika kuswali, katika kufunga, katika kuhiji, katika kuongea, katika kufundisha. Muislamu anapasha awe ni kiigizo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo bora katika maisha yenu yote, katika biashara, katika kazi, mna kiigizo bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo hili sio kwa kila mtu. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ukitaka kuweza hayo, tamani malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu zama zetu za mwisho ukishikamana na sunna ni kama vile umeshika kala moto mkononi, lazima utaungua, uvumilie. Uislamu ulianza kama ugeni gharib, kama kiingia mjini, wasayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Kwa hivyo watu wenye kushikamana na sunna leo wanaona ni mjinga, darweshi, hana akili sawa, wanaishi zama za kale hizo zilizopita bwana, kizazi kipya leo bwana, kizazi cha internet, kizazi cha Facebook na Twitter na Viber na mengineyo na WhatsApp. Kwa hivyo sisi tusiende na upepo. Nimesema Muislamu mwema, nyinyi ni maambasaderi wa Uislamu Marekani, ni maambasaderi wa Uislamu katika familia zenu, ni maambasaderi wa Uislamu pale mlipo, ni mabalozi nyinyi. Mkiushika Uislamu vizuri, watu wataelewa vizuri, lakini watu hawataushiki pindi nyinyi hamjaushika. Kwa hivyo Muislamu mzuri asiwe kama kameleo. Ukienda Marekani unakuwa Marekani kichwani, ukienda mkundi la mfuta bangi unakuwa mfuta bangi kama kameleo. Maana yake ikifika fasi ya nyeupe inakuwa nyeupe, rouge inakuwa rouge, vert inakuwa vert. La sio unaenda unabadili maana nini? Ikibidi watu wa green unakuwa green, sijui yellow yellow. Hapana, subhanallah. Unapasha wewe Muislamu unapokwenda kwenye mazingira ukikuta ni mabaya, ni meupe na ni mekunda au ni meusi, alikuwa anapasha wewe mekunda, ujitahidi kuyafanya mazingira yawe mekunda. Kwa hivyo Muislamu unapokwenda kwenye eneo hakuna Uislamu, hakuna nuru ya Uislamu, hakuna mazingira ya Kiislamu, jitahidi wewe uweze kuweka mazingira ya Kiislamu na mazingira ya kidini pale pale, sio uende na maji wafuate wao. Hapana, wao wakufuate. Kwa hivyo kusudi wakufuate, inabidi uwe na tabia nzuri za kuwaonyesha, inabidi uwe mfano mwema wa kuwaonyesha, inabidi uwe kiigizo bora. Kwa hivyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa machache tuliyosikia leo. Dini ni pana na mengi tunayopaswa kuzingatia katika maisha yetu ni mengi, hatuwezi kuyazungumza kwa siku ya leo tukayamaliza, na mida inasogea mbele kwetu saa 3 ya usiku sasa. Kwa hivyo inabidi darasa langu au ukumbusho wangu au mhadhara wangu kwa leo usimamie hapa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe fursa nyingine ya kuweza kuwasiliana inshallah na kuweza kukumbushana, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale wanayetekeleza yale wanayoyasikia na kujitahidi kuwa karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kufuata sunna zake na kufuata maamurisho yake na kujiepusha na kila alichotukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jueni kwamba tuna jukumu kama Waislamu, tuna malengo ya hapa duniani. Mwenyezi Mungu alituleta hapa na malengo. Wewe kama ulienda Marekani, una lengo lililokupeleka Marekani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alikuleta hapa duniani, kuna lengo lililomfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akulete hapa duniani. Kwa hivyo wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatukuwaumba majini na binadamu ila waniabudu, na huwezi kumwabudu kibahati bahati mpaka umwabudu alivyomwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vijana wengi najua kwamba hasa vijana wazaliwa katika dini tuko wabishi sana, lakini dini hatuijui. Kama tunavyokula kila siku mara tatu, kama tunavyoishi, kama tunavyokunywa, tunavyolala, lazima tujue kwamba kusoma dini na kufata dini ni jukumu. Katika mambo 10 yanayomtoa mtu katika dini, kuna jambo ambalo ni muhimu sana, i'radu ani dini la yata'allamuhu wala ya'mal bih, mtu kujiepusha mbali na dini, kujiweka kando na dini, hasomi dini ya Mungu wala haifuate dini ya Mwenyezi Mungu. Hii inatosheleza kwa ukafiri. Kwa hivyo wewe kuwa ulizaliwa na Sheikh Uthman, mtoto wa Haji nani, Shabani Muhamedi, sijui nyumba yenu kuna mashehe, sijui wewe ni alwatani, mzawa katika dini, havitokusaidia chochote siku ya Kiyama kama wewe haujui dini. Najua vijana wengi tunatawadha tulivyoona wajomba zetu na wazee wanatawadha, lakini hatujasoma udhu, sababu na wale wazee walikuwa hawajui wengine. Wengine tunaswali kwa kuigiza tulivyoona watu wanaswali. Tujue kwamba tuna devoir ya kuisoma hii dini yetu. Hii dini yetu tunapaswa tuitafute kama tunavyotafuta dunia, kwa sababu tunaitafuta dunia kwa ajili ya hii dunia maisha mafupi sana, lakini hii dini tukiisoma na kuitafuta tunatengeneza akhera, maisha ya milele. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki, atupe nguvu za kuifuata, na atuonyeshe batil, atupe nguvu ya kujiepusha. Asijalie dunia kuwa lengo la maisha yetu, na isijalie dunia kuwa mwisho wa fahamu zetu. Aifanye dunia kuwa ni sababu ya kuishi hapa duniani. Atujalie lengo letu likuwa ni kunenga akhera. Atujalie katika watu wataokoka na moto wa jahannam siku ya Kiyama, na atutie katika kundi la watu wema. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd.
Naam, shukran Sheikh, shukran. Na kwa niaba ya wanakamati wa kikao hichi tunashukuru kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie akuzidishia ilmu yenye kunufaisha na bila shaka na kukingi na ilmu isiyonufaisha, na sisi inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuyasikie na kuyafuata yale ambayo kwamba mazuri mema ambayo uliyazungumzia. Bila shaka ni wazi mzuri na ushauri mzuri ambao umetupa. Nashukuru sana, shukran Sheikh. Tulikuwa tunaomba kama itawezekana maswali, kuna maswali mawili matatu. Naam Sheikh.
Tayeb, tafadhali.
Sawa. Haya. Kwa hiyo kwa sababu ya kelele ambazo huwa zinapatikana wakati laini zinafunguliwa, tulikuwa tunaomba mtumie namba yangu mimi ambayo ni 202 262 5134 na namba 512 627 7009. Mtumie njia ya teksti ili tufungulie laini ya kauli ambayo iko na swali kwa shekhe. Kwa hiyo mimi katika hali ya kusubiri ni maswali, ni mateksti kwenye simu zetu, ni kwamba niko na swali ambayo kuna mtu ambaye amenitumia kabla, na swali lenyewe kidogo linazungumzia kwamba ulipoanza mawaidha au mawaidha ambayo unazungumzia leo, ulisema tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie au atupe nafsu lawama. Sheikh, unaweza kumtafsiria nafsu lawama ni nafsi gani? Hiyo ni swala la kwanza.
Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia kwamba binadamu tuliumbwa na nafsi tatu katika maisha ya duniani. Binadamu waliumbwa katika tabaka ya nafsi tatu. Kuna nafsi lawama, nafsi yani nafsi ni tatu, lakini nafsi mbili ndizo nzuri na nafsi moja ni nafsi mbaya. Manake nafsi, kuna watu wako na nafsi al-ammaratun bisuri. Yani kuna watu waliumbwa na nafsi ambazo nafsi zao kila saa zinaamurisha kufanya mambo mabaya. Kuna watu waliumbwa tabaka ya nafsi hapa duniani, watu ambao waliumbwa na nafsi kila saa zinaamurisha kufanya mabaya wala haimuamurisha kufanya mema. Hao ni watu mnawajua, unaweza ukawa unamjua Afrika wala Marekani, mtu kabisa matendo yake subhanallah, yani kila aina ya ushetani na uibilisi anaingia na anatumia na anakuwa mshabiki kabisa. Maana kwa kifupi ukimkuta wanacheza rege anacheza, ukikuta ngoma na ngoma, msondo anaingia kila kitu. Yani hachague yeye, nafsi yake inamwamrisha mambo mabaya, akiua anaua, kuiba anaiba, muongo. Yani ukuta mtu asubuhi hajaswali, hajafunga, amesema uongo, amedhulumu, amezini, amekunywa pombe, ameenda disco, amekatika ngoma. Yani kuna watu tunawajua, au ni watu wameumbwa na nafsi al-ammaratun bisu. Hii ni nafsi mbaya ambayo binadamu anapaswa kuwa anaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu nistiri na kuwa na nafsi al-ammaratun bisu, yani nafsi ya kuamrisha mwenye nayo mabaya. Nafsi ya pili ni nafsi wanaita nafsu lawama, ni nafsi ya mtu ambaye ana mara anatereza, mara anaswali, mara anachelewa, mara anatereza, anafanya makosa na nini, anachanga mabaya na mazuri, lakini akikaa anajilaumu. Yaani kuna mtu anafanya dhambi, labda amesema uongo, anajilaumu, anafanya toba, amechelewa swala, akikumbuka na swali, labda jana akuswali, anasikitika. Yaani nafsi inasikitika kwa mabaya aliyofanya. Anaweza kuwa iletenda maasi, lakini anasikitika kwa yale maasi, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubu. Mfano unaweza nikakupa, kuna mtu unaweza kukuta vijana wanafanya mambo ya maajabu sana, unawalingana, shekhe bwana, basi nyinyi, basi pepo ni ya kwenu bwana, nyinyi ndio mnagawa pepo bwana, ama mawaidha yenu bwana. Kuna mwingine anakuambia shekhe, wallahi tuombee dua inshallah, wallahi tunajua shekhe, basi ndio hivyo tena, lakini mzidi kutuombea. Hilo ndio nafsi lawama. Kuna mtu unaweza kumlingania darsa mawaidha kuhusu mambo ya sunna, mfano kuvaa suruali fupi au kufuga ndevu au kuswali au mwanamke kujistiri, kuvaa jilbabu na nini, anakwambia shekhe bwana, ulimwengu wa leo bwana shekhe na nini bwana. Na kuna mwingine anakwambia shekhe, tuombeeni dua bwana, unaona tena na nini. Yaani unaona kwamba huyu mtu anakubali, lakini nafsi nafsi yake bado haijawa sawa, lakini namlaumu, anakubali, akikaa mwenyewe anajilaumu. Ndio nafsi lawama. Alafu hii ni nafsi ambayo inajua ni nafsi ya watu wengi ambao wamejaliwa kuwa angalau wana dini na wana maasi, na ndio nafsi za watu wengi walio kwa Ulaya, kwa sababu maasi yamewazunguka na mema ni machache sana. Na nafsi ya tatu ndio nafsi nzuri zaidi, nafsul mutmainna. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwenyezi Mungu amesema kwenye sura Al-Fajr. Hiyo nafsi inasema kwamba ewe nafsul mutmainna, ni nafsi ambayo ya wale watu wacha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaraishia, ni watu wamepewa nafsi za kuamrisha mema na utulivu wa nafsi na kufanya mema na istighfari sana. Na hawa watu wapo umoja umoja, tunawaona watu wenye nafsi mutmainna, nafsi ambayo imetumaini kunako mambo mema. Hizi ndizo nafsi nimependa kuzungumzia, lakini kwa kuwa muda ulikuwa uruhusu, nimesema angalau basi mimi kwa saikolojia ambayo ninayo, kwa kuwa nimeishi nchi za magharibi, najua maisha ya watu. Mimi huwa naambia vijana, siwezi kukuja magharibi nifanye darsa niwaambie masichana wavae jilbabu mfano, au niwaambie vijana ambao eti waanze kuvaa kanzu na kuvaa suruali fupi na ndevu. Naanza kuwaitia vitu vidogo vidogo, kuswali, saumu ya Alhamisi na Ijumaa. Ana mwanamke anaanza kumwambia basi jitandie kitambaa kichwani, kisha unaenda etape par etape, step by step, kwa sababu ukimpa vitu vingi kwa wakati mmoja, asili alikuwa hana dini, vyote atavitoka, atakwambia dini ni ngumu. Kwa hivyo ndio maana nimesema angalau Mungu sikuomba, ilikuwa niombe nafsul mutmainna, lakini nikasema kwa mazingira ambayo tunayo angalau Mungu atupe nafsi lawama ya kujilaumu, maana mtu akijilaumu kuna siku atatubu. Naam, swali la pili.
Kweli. Swali la kufuata linatoka kwa ndugu yetu Sheikh Barambo na Maulidi. Karibu Sheikh, laini iko wazi, nakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Salamu alaykum.
Kwanza namshukuru Shekhe wetu Sheikh Uthman. Alafu tena jambo la pili ningelipendelea kwanza kumuomba kama ataniruhusu niweze kuuliza swali ambalo litakuwa nje ya mada.
Naam, hamna tatizo kama ni swali la kidini auliza.
Ndiyo Shekhe.
Naam.
Na swali langu ni kwamba nimejaribiwa na Allah kupatwa na maradhi.
Naam.
Alafu nimetembelea vipimo vyote hawakupata huyo ugonjwa ambao unaumwa.
Naam.
Alafu imetokea fikra za baadhi ya watu wanasema kwamba acha tukupeleke kwa ule mwalimu fulani, na huyo mwalimu fulani manake anatambulikana kwamba sio mwalimu wa kheri, ni mwalimu wa shirki.
Naam. Naam.
Nimepelekwa huko, amefanya vitu vyake vya kishirki, lakini hakunipigia ramli wala kunieleza ninachoumwa. Amefanya mambo yake na kwa uwezo wa Allah nimepata nafuu. Sasa sijui katika kwa mimi kumwendea huyo mshirikina au huyo mtenda maovu itakuwa ni shirki au vipi?
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Haya maswali ni maswali hivi kwa sasa Bujumbura ndio kiingia mjini, tunapambana nayo asubuhi na jioni. Lakini nakuambia ikiwa huyu mganga ni kama vile tunavyosema alitumia miti shamba, kama vile miti ya kijadi ya kienyeji, akatoa miti shamba, asili ni mchawi au ni kafiri, lakini ana Mungu alimpa elimu ya kuweza kuchukua miti shamba kadha na nini na nini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila Mungu hakuleta ugonjwa hapa duniani ila ameleta na dawa yake. Kama ni mtu ambaye anachukua miti shamba na changa changa, unakunywa unapona, sawa, au ana lakini ikiwa ni njia aliyoitumia isti'anat bil jinn, na imani mganga wa hivyo ndivyo alitumia. Anaweza kuwa alitumia jini, akatumia virus, antivirus kwa virus. Manake unajua unapokwenda kwa mganga unaweza kutia antivirus, lakini zile antivirus na zenyewe ni virusi, lakini zenye uwezo wa kuvunja nguvu ile virusi nyingine. Sasa na unaweza kukuta kwamba labda ulikuwa alitumia mashetani au majini kwa njia usiyojua. Hawa watu hawana uganga, hawana kheri. Ndio maana ninakosoa unasema kwa uwezo wa Allah. Mimi nasema sio kwa uwezo wa Allah. Inaweza kuwa ni kwa uwezo wa maibilisi na majini ambaye aliyatumia, na ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na anaweza kusema hujapona, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu anazungumzia ndani ya Qur'ani, wachawi wa Musa walipiga vifimbo vyao, fa idha hibalahum wa asiyahum tukhayyaru ilayhi annaha tas'a, yani wao walipiga fimbo vyao na vikamba vyao chini mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu Musa akajihisi kwamba, sio kwamba ilikuwa ni ukweli, akajihisi kwamba nyoka zenye kutembea. Fa aujasa fi nafsi khifata Musa, mpaka Musa akapata hofu katika nafsi. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba uchawi upo, tunaamini kwamba haudhuru ila kwa kadara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo machawi yapo, na ndio maana matokeo ya machawi wakati Musa fa idha fa alqi asa talqaf ma sana'u inma sana'u kaydu as-sahir wala yuflihu as-sahir haythu ata. Mwenyezi Mungu alimwambia wewe piga fimbo yako chini, na fimbo yako ukipiga chini itameza vile vyote walivyovitia chini, kwani walivyovifanya ni uchawi, na mchawi hafaulu katika njia atakayoipitia. Mwenyezi Mungu wale masahiri wote, masahara wa Musa, faharru sajidan, wote waliinama wakasujudu, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, na kwa aya nyingine Haruna wa Musa, kwamba tumeamini imani Mungu wa Musa na Haruna, kwa sababu waliona nyoka ya hakika wao, na wao walikuwa wanajua vile vijinyoka vya mwanzo vilikuwa sio ukweli, vilikuwa ni vya uongo, walikuwa wanaviona wao. Watu kwa kuwa walituroga mafahayaru, yani wanaturoga macho yetu mazingaumbo, tunaona kwamba ndio mazingaumbo, tunaona kwamba ni nyoka, lakini yeye anajua sio nyoka, ni kifimbo kiko pale. Kwa hivyo walipoona nyoka ya ukweli imetoka katika ile fimbo ya Musa, kwa sababu ilikuwa haya nyoka kobra ya hakika, wakaelewa kwamba hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mchawi ana uwezo wa kuumba nyoka yenye ngozi na damu na mkia na meno na sumu na yenye kumeza bure bufimbo wote na ikarudi kuwa nyoka tena. Ndio maana walisujudu wale jamaa, walielewa kwamba huyu Musa ana miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mchawi anaweza kufanya hivi. Sasa na yule bwana anaweza kufanya katika majini yake, kama ulikuwa na majini ikaja jini lingine likalivunja nguvu, ukajihisi chambo cha ondo umepata gahengwe, umepata nafuu, lakini bado hujapona. Kama ni majini yako pale pale, na kama ni kitu kibaki kiko pale pale. Wale jamani wachawi na kula mali za watu bil batil, na hivyo kutokana na hali ya maisha imekuwa duni mpaka leo vijana wametoka Madina wameanza maofisi ya kupiga bao na kutizama magonjwa kama hayo, kwa mganga hawakuona, kwa mganga hawakufanikiwa. Mimi najua kuna kijana amezaliwa na tatizo la ubongo, kawa anaanguka kifafa na nini, ameenda mwao waganga wamemwambia naumwa, ametibiwa, dakika ya mwisho amekuta ni mishipa ya ubongo. Kwa hivyo kuna vitu vingine hawa jamaa wametumia njia. Hali ya maisha imekuwa ngumu hasa Bujumbura, mpaka watu ambao walikuwa wanapinga uchawi mwaka jana hivi ni wachawi. Watu ambao walikuwa wanapinga kupiga bao hivi wanapiga bao. Kwa sababu nakwambia bwana, sisi tumeenda Mamadina tumekaa na hakuna mishahara, Waarabu wametupa pesa zipatikane, na hii tatizo la kusema sijui vita ya magharibi ambayo ni vita ya Uislamu inaendelea. Kwa hivyo misaada imekuwa ni migumu. Mwarabu mwenyewe hivi leo Waarabu wengi au asasi za Kiislamu hazina uwezo wa kutumikia nchi nyingi wala kutoa misaada. Kwa hivyo masheikh wametoka kule wamekosa kitu cha kuukipee.
Anakuambia hao vijana tumeacha hapa wenyewe hawajata Kiarabu vizuri, ndio wanapiga kalamu, wanakula, wanaishi, wanajenga manyumba, wananunua magari. Kwa vipi na sisi ndio tunawashinda Kiarabu? Mashehe wengi wamekuwa wapiga bawa sana. Na akisha piga bawa hatakwambia ni bawa, atakwambia ni Kiswahili kingine. Hii mada nimeichelewa iko sana, lakini ni kwamba ni mtihani, ni balaa, na hawa jamaa hawana elimu yoyote. Lazima ukimchokona. Mimi nishamwambia mtu mganga, mwambia bwana, mimi nakuletea mtu, mimi kama shekhe ambaye najua mnafanya kitu gani, umtibu kihalali, hiyo Qur'an unayoisema na Sunna umtibu mbele yangu. Hakubali shekhe, inabidi uje peke yako kwa mbele. Kwa hivyo haya mambo shekhe hamna, ni ndani msba hivi ndio kiingia mjini na ndio vita inapigwa Bujumbura. Na ukitaka kujua msimamo wangu, ingia kwenye YouTube uandike Sheikh Uthman Salafiy au uchawi, hukumu ya uchawi, uandike Sheikh Uthman Salafiy, utanipata pako nani movie pale ambayo inazungumzia maswali ya uchawi na kuzungumzia ukweli wa hali ya uchawi Bujumbura na hali ya watu wenye kutibiwa kutibu maradhi. Naam.
Ndio shekhe, hapo hapo bado naendelea, pengine sikufahamu vizuri. Iwapo kama nitamwendea huyo mchawi akafanya hayo machawi yake na majini yake na mashetani yake akayaweka kwenye mwili wangu bila kuwa mimi sijijui kama aliyaweka, alafu nikapata nafuu, je, na mimi nitakuwa nimeingia katika yale madhambi ya kufanya shirki au vipi?
Kwanza ukiamini kwamba ulipona umepata shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi ya Imam Muslim na pia iko kwenye riwaya ya Imam Bukhari, anasema kwamba man ata arrafan au kahinan fasalu an shay'in fasaddaqa faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hizi riwaya ziko mbili. Man ata arrafan au kahinan fasalu an shay faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Riwaya nyingine inasema fasaddaqahu, anasema ukimwendea mchawi au mpiga ramli ukamuuliza kunako jambo, faqad ashrakt, unakuwa umefanya shirki. Riwaya ya pili, upokezi wa pili unasema man ata arrafan au kahinan fasalu an shay'in fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ukimwendea mpiga ramli au mpiga bao ukamuuliza kunako jambo kisha ukamsadikisha, unakuwa umeritadi katika yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad yote. Kwa hivyo ukimsadikisha mchawi kwamba aliyoyasema na aliyoyasimulia ni ukweli, basi wewe umeritadi kunako yale yaliyotoka kwa Muhammad. Na riwaya ya Imam Abu Daud, ukimwendea tu ukamuuliza usimsadikishe, ile kumwendea na umeshamjua, faqad ashrakt, unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo sio jambo la maajabu. Masihi Dajjal siku ya Kiyama, kama mnajua Masihi Dajjal atakuja na kuambia, bwana, babu yako salikufa, unamjua? Simjui. Shangazi yako simjui. Rais fulani alitokea miaka hiyo, simjui. Basi nataka niwafufue waone. Masihi Dajjal atakuwa na uwezo wa kishaitani wa kuwafufua siku ya Kiyama waone, na atauawa na shabun ambaye atakapofanya hivyo atamwambia hivi, nimehakikisha kwamba wewe ni Masihi Dajjal katika jeshi la Isa bin Maryam. Kwa hivyo ni kwamba watu kufanya maajabu kiuchawi ipo, anaweza kufanya kama ulikuwa unajihisi maumivu usiyahisi, na sio kila ugonjwa. Hapa tukubaliane mashehe, mtu anapoumwa sio lazima atibiwe. Mtu anapoomba Mwenyezi Mungu sio lazima mpe hapa duniani. Dua unaweza ukapewa hapa duniani au ukapewa akhera, au kaomba ukapewa leo, au ukapewa umechelewa. Wanabilukum bishari wal khairu fitnatun wa ilaina turja'un. Mwenyezi Mungu anaweza kukuchelewesha. Mwenyezi Mungu anaweza kukujaribu katika kukubalia dua yako, angalie subira yako. Palikuja mtume wakati mmoja katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama mmoja alikuwa tusra, alikuwa anasemekana labda na mashetani. Akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi najihisi na matatizo, naanguka chini na napoteza fahamu, na kuomba uniombee. Akamwambia, ni mawili dada wa Kiislamu, ima nikuombee au usubiri katika hali mtihani Mungu aliyokupa, walaka aljanna, na utapata pepo. Ukivumilia maradhi mtihani aliyokupa Mwenyezi Mungu utapata pepo. Yule mama akasema, bali ya Rasulullah asbir, mimi nitavumilia, walakin ud'u li ala atakashaf. Anasema mimi niko tayari kusubiri, lakini niombee dua, nitakapokuwa nikianguka nisiwe nguo zinanitoka nikavaa uchi. Hiyo ndo aibu na okopa tu, lakini ugonjwa nibaki nao. Mtume akamuombea kwamba akawa akianguka nguo hazimtoke zinamsogelea. Mtume amefishwa. Siku moja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu amekaa na masahaba akawaambia, man arada an yara imra'atan fil janna falyanzur ila hadhi.
Akasema anayetaka kuona mama wa peponi atizame huyu mama huyu mnamuona. Akasema vipi? Wakamuuliza vipi? Akasema huyu mama alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kadha kadha kadha. Kwa hivyo katika maisha ya dunia unaweza ukaomba ukapewa leo, unaweza ukaomba ukapewa kesho, ukapewa akhera. Sio kila ugonjwa unapona, kwani unaweza kuwa ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hapa duniani. Kama vile kuwa tajiri sio kwamba Mungu anakupenda, au kuwa maskini sio kwamba Mungu anakuchukia. Unaweza kuwa tajiri, Mungu akupa mtihani, moto wako kwa ule utajiri wako. Au kama maskini, moto wako jahannamani kawa ile utajiri. Au Mungu akakupa mali, utajiri, ikawa ndio pepo yako ukafanya mema. Au Mungu akakupa umaskini, ikawa ndio pepo yako ukivumilia. Na hali ya magonjwa na mauchawi ni hivyo. Naam.
Naam. Basi sasa mbona bado ungana swali au vipi? Na tushaondoka. Swali la kufuata ni kwamba limepitia katika njia ya text. Muulizaji anasema kwamba katika hizi nchi za magharibi au huko kazini, sehemu ambayo anafanyia kazi, huwa wanafanya hizi hafalati, wanafanya nini, sherehe kama mwisho wa mwaka hivyo, katika msimu kama huu Thanksgiving au Christmas, huwa wanaandaa chakula kazini huko. Na chakula kenyewe kabla ya kula huwa wanakiombea chakula katika dini yao ya Kikristo. Muulizaji anauliza, je, kula chakula kama hichi ambacho kimeombewa na ndugu zetu hawa sio kwa Waislamu ni inajuzu?
Naam, bismillah, hilo ni swali jepesi sana. Ni kwamba haijuzu kwanza kushiriki katika zile hafla, haijuzu, na katika kula kile chakula haijuzu. Na ni vizuri usionyeshe kwamba wewe una msimamo mkali radikali kwa tukana. Unatafuta udhuru mapema. Hayo maisha nimeishi mimi, nimetuma kwenye kiwanda cha Volvo Sweden. Nimekuwa engineer pale, nimetumika nao na nimeishi nao na nimekuwa na msimamo wangu na wamenizoea. Unatafuta maneno mazuri ya kuambia, unaomba udhuru, mimi sitapatikana. Unatafuta hoja, mwisho wanakuzoea. Usionyeshe ukakamavu wa kutaka waokope dini yako na msimamo wako, na usiwalegezee msimamo kasahau mipaka ya dini yako. Chakula chenye hakiruhusiwi na hizo hafla haziruhusiwi. Naam.
Sasa kama vile sisi ndugu zetu ambao labda huku Burundi au hata hapa bila shaka mtaona familia imegawanyika, kuna baadhi ni Waislamu na baadhi sio kwa Waislamu, na wanakuarifu au wanakuarifu kwenye hizo hafla kama hizo au hafla zingine unaona za kwao huko, wanakuarifu chakula. Je, inajuzu kula chakula chao?
Jambo la maana, unajua sisi Waislamu, mimi nakwambia, mimi binafsi familia yetu upande wa mama kuna watu wengi wa jomba zangu si Waislamu na tunadili nao. Ni kuonyesha msimamo wako wa kidini. Mimi nimesema tatizo ni moja, sisi tunakuwa hatukujiandaa kimazingira ya kidini, hatuishi kidini. Mfanye kabla hata hizo hafla kufikia, au anajua msimamo wako ni upi katika masuala yanayohusu dini yako katika hafla yako. Lakini sio muishi maisha ya kawaida tu, kila kitu mko pamoja, hafla ikifika unakataa. La, muonyeshe kwamba kuna mipaka, kuna tofauti baina yako naye katika imani, hata kukera wala hutopata tatizo, hata kujua msimamo wako mapema. Naam.
Sasa shukran. Swali la kufuata linatoka ndugu yetu Karungo. Laini yako iko wazi kabisa Sheikh.
Nabakia
Unasema?
na nasema naomba maswali yafupizwe kidogo kwa sababu nina appointment baada ya dakika 5.
Okay. Maana ndio
Na simu.
sasa basi nafikiri ndio tutakuwa swali la mwisho hili inshallah. Karibu Sheikh Karungo, karibu.
Naam.
Naam Sheikh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Naam Sheikh, kwanza mimi nitatoa shukrani zangu kwa dhati kuona alhamdulillah rabbil alamin umetunufaisha kwa mambo mazuri sana ambayo ni muhimu katika jamii ambayo tunaishi hivi sasa, sehemu matibio. Na swali langu niko nalo ni linataka kugusana na swali la Sheikh Barambo na ametoka kuuliza punde tu, lakini litakuwa linagusia baadhi ya aya kama mbili au tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema qul li'ibadiya alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Na hiyo aya imezungumzia kwamba wale ambao walifanya dhambi, walimkosea Mwenyezi Mungu, wasikatiki moyo, kwa Mwenyezi Mungu msamaha, inna rahmatullahi wasi'a.
Mwenyezi Mungu msamaha wake uko pana. Na kuna aya nyingine kabla yake katika sura zingine nazungumza kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Kwa hiyo hii inazungumza kama Mwenyezi Mungu asamehe yule ambaye alimshirikisha. Dhambi la kumshirikisha Mungu huwa hajisamehe na anasamehe madhambi yote kinyume na jambo hilo. Na ukiangalia aya nyingine Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe dhunuba jamia, madhambi yote pia kwa watu ambao walimshirikisha Mwenyezi Mungu. Kupata mambo ambayo yamezungumzwa yote, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza katika hadithi imetupa sahihi, anasema kwamba atakayempata kahin fasaddaqahu bima qala, akakubali ambayo aliyosema, faqad kafara bima anzala ala Muhammad, atakuwa amekufuru kwa Mwenyezi Mungu alimteremshia Muhammad, maana amekufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ipi tauba ya mtu ambaye aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amesema kwamba hasamehe jambo hilo? Je, Mwenyezi Mungu hilo lipo tauba kweli kama alivyozungumza, kama Mwenyezi Mungu anasema dhambi yote, au jambo hilo liko kivyake na Mwenyezi Mungu alitia upande kama alivyozungumza, kama hasamehe jambo la shirki? Na mtu akimshirikisha Mwenyezi Mungu ni ipi tauba yake? Kama mimi Muislamu nimekosea basi kwa sababu ya maudhi ambayo nilipata kimwili na matatizo ambayo nilipata kimwili, nimeamua kwenda kwenye kwa matatizo, nimesahau kwa sababu na kama umesema nafsi ziko lawama, kwa nafsi amara bisui. Sasa nafsi yangu imeamrisha kwa mabaya, nimeenda kwa mabaya, alafu nimerudia nishamshirikisha Mwenyezi Mungu, nimekumbuka Mwenyezi Mungu alikataza jambo hili, alafu nimekusha kuona kugonjwa nilikuwa niko nao, inalazimika kwamba Mwenyezi Mungu msamaha. Nitatubia vipi na Mungu asema kama hasamehe jambo hilo? Ndio swali langu hili.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Swali lako lepesi sana kwa sababu wanazuoni wamezungumzia aya hizi zinamaanisha kitu kimoja na inahitaji tu tafsiri daqiqi ya kielimu ya kuweza kujua tofauti iliyoko. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayuha alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu anataka kumaanisha kwamba ukiwa ulifanya madhambi kadiri ya maaina yoyote ya madhambi uliyoyafanya, usijihisi aibu, usimchelee Mwenyezi Mungu kumsogelea na kumwomba msamaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Kwa hivyo usijihisi kwamba mimi madhambi yangu hapa duniani ni mengi, nishamkosea Mungu, mimi siwezi kuomba toba Mungu akanisamehe. Mungu anasema yaghfiru dhunuba jamia, atakusamehe kabisa ikiwa ungali duniani. Na aya nyingine anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad habita amalu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii wanazuoni wamesema mtu akifa na shiriki hapa duniani, akhera mnajua kuna watu wataingia peponi kwa kutetewa na Qur'ani, kwa kutetewa na wema waliofanya, kwa kutetewa na mayatima waliolea, kutetewa na shafaa ya mtume, shafaa ya malaika, shafaa ya saumu, mengi waliotenda hapa duniani. Kuna utetezi. Kuna ile dua tunasema baada ya adhana mtu kuisikia ukirudi, man qala, mtu atakayesema Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasila wal fadila ba'th maqama mahmud alladhi wa'adta. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba atakayesema hivi kila baada ya adhana halat lahu shafa'at yawm al-qiyama, huyu anaweza kuwa na utetezi wangu siku ya kiyama. Kwa hivyo hii aya kusema kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote kinyume na shirki ni kwa yule aliyokufa bado ni asi. Ukifa ulikuwa na mema yako lakini ulimwasi Mwenyezi Mungu, hasa huenda sio utegemee hivyo, lakini huenda Mwenyezi Mungu akakusamehe kwa sababu asili Mwenyezi Mungu anasema mtu yoyote, sallallahu alaihi wasallam amesema atakayekufa hamshirikishe Mwenyezi Mungu dakhala aljannata yawman min ad-dahr. Kuna siku tu mtu yoyote aliyekuwa na muamini Allah subhanahu wa ta'ala ni mfanya maasi, lakini alikufa hana shirki ya Mwenyezi Mungu, alikufa na tauhidi, kuna siku ataingia peponi tu. Kwa hivyo hii ni kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe madhambi yote siku ya kiyama. Mtu aliyokufa na shirki hakuna shafaa, hakuna utetezi, si wa mitume wala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wa Qur'ani wala wa nini. Ukifu ulikuwa mushriki, lakini ukifu na madhambi, lakini ulikuwa na hauna shirki, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakusamea madhambi yako na huenda ukasamehewa ukaingia katika watu wa peponi. Mnasikia kuna watu wanaitwa al-araf. Ahlul araf ni watu ambao hawatakuwa peponi au motoni, na wanazuoni wanasema kwamba hasa wao Lam yadkhuluha wa hum yatma'un, ni kwamba ni watu watakuwa hawajaingia peponi, wakiwaona wanaomba Mwenyezi Mungu upande wa peponi, wanaomba Mwenyezi Mungu awajalie pamoja na watu wa peponi. Wakitizama nyuma yao tilqa wajha, wanasema Mwenyezi Mungu tuepushe na wale watu. Kwa hivyo wanazoni wanaingia wanasema ahlul araf ni watu watakaokuwa matendo yao na mabaya yao yamelingana, kwa hivyo hawakuingia peponi wala kuingia motoni. Lakini wanazuoni wanasema hasa kauli nyingi za wanazuoni zinasema huende ni watu wa peponi, kwa sababu atakuwa aina nyingi za utetezi. Mtu aliyokufa na shirki hana utetezi, ni mtu wa motoni. Kwa hivyo ni kwamba hii aya inasema kwamba mtu akifa hana uwezekano akaingia peponi, akifa na shirki ni mtu wa motoni. Na aya nyingine ambayo imezungumzia kuhusu maswali ya toba ni kwamba toba ya aina yoyote inabidi ifanywe duniani kabla hujafa. Ukifanya toba, madhambi yote utakayoyafanya yote hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukatubu kwayo akakusamehe. Na mtu yoyote akifanya toba hapa duniani anasamehe. Kwa hivyo kuna mtu alienda akafanya shirki, asiwa alinuia kwamba mimi hivi naenda muwachawi nijitibishe alafu nitatubu baadaye, hiyo toba haipo. Ndio maana ndugu zake Yusuf alayhi salatu wassalam walinuia kumdumbukiza ndani ya kisima, wakasema watakunu min ba'dihi qauman salihin, kisha tukishamua Yusuf tumemaliza, tutakuwa katika watu wema. Ndio maana walipokuja wajahum abahum yabkun, walimwambia kisa baba yao, unajua ni kisa kirefu hatuwezi kukirudi, lakini mwisho walisema istaghfiru lana rabbak. Walimwambia wakati Yusuf amepatikana na kila kitu, walimwambia Mwenyezi Mungu inna kuna nahnu al-khati, yani sisi tulikuwa katika watu wabaya, tulikuwa tumemwasi Mwenyezi Mungu. Yakubu hakukimbilia kuambia, anasema saufa astaghfir lakum rabbukum, nitaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu walifanya kwa kusudi. Kwa hivyo ilibidi wapate authorization moja kwa moja kutoka kwa Yusuf alayhi salatu wasallam aliyofanywa dhambi. Kwa hivyo usinuie kufanya dhambi ukasema utatubu, toba hiyo haiwagi. Lakini mtu alikwenda sawa na zile nafsi tulizosoma ulivyosema, akafanya maasi, alikuwa hajui uzito wa dhambi ya kwenda kwa mchawi, kapona na amenuia kwamba akifanya toba ya sharti tano inakubalika duniani. Na ndio maliza swali kwa sababu muda wangu na niishia. Afanye toba ya sharti tano, ajutie alichokifanya, afanye toba ya kuto kwa Mwenyezi Mungu na aazimie kutorudi. Aazimie, sio anachezea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kama anamdanganya kuwa atarudia, anajua Allahu alim bi dhati sudur. Lakini kama alifanya hajui na ameisha jua kosa, aharakie kutubu, asife mushriki, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam Sheikh, shukran sana, tunashukuru sana kabisa kwa muda wako na ushauri ambao umetufikishia leo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu kabisa bila shaka akulipe kila la kheri na inshallah. Naam, naam.
Naam, kwa vijana ambao wanaweza kutumia Paltalk, inakuwa hewani kila siku ya Jumatano na Jumapili kawaida. Ndio sikuweza kuingia hewani kutokana na darasa lenu kwa njia ya Paltalk. Unaandika Abu Muadh, unaingia kwenye Paltalk, una search room ya Abu Muadh, utanipata vizuri. Abu Muadh Salafiy.
Abu Muadh. Sasa inshallah.
Kwa hivyo wale vijana ambao wanawepesi na Paltalk, unaweza ukaidownload kwenye simu yako ukiwa na network kwa wakati wote. Ni kama hivi simu tu, unaweza ukaingia huko mgari ukatia ukaingia kwenye room na ukapata darasa.
Lakini kwa wale watu ambao labda mashekhe huko nyumbani kwa Burundi ambao hawana hiyo Paltalk kwenye simu zao au simu zao sio za kisasa,
Unaweza kwenda la njia hii mimi nasema njia nyepesi ni ile ambayo nyinyi wote mnaizoea. Nimetaka tu kuwaelekezeni kwa wale ambao wanaweza kuwa siku zingine kufuata darasa, wanaweza kuingia hata sio siku za hii darasa yenu mkanifuata hewani, na kwa niko hewani.
Sawa. Inshallah, inshallah. Naam. Naam, shukran sana.
Haya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi Sheikh Majawrabu,